Zinawadunda. Ni kweli roho zinatudunda, lakini sisi ndio tumeondoka na alama tatu ambao roho zilikuwa haziwadundi, hawana points mpaka nazungumza na wewe. Kwa hiyo malengo yetu kama Simba tulifanikiwa, tulichukua alama tatu, hatukwenda kumfurahisha mtu, tulikwenda kuchukua alama tatu Uganda, tumezipata, lakini kazi haijaisha. Simba tunasema hatujamaliza. Anakuja sasa nyumbani kwetu Vipers, na mwembe ni ule ule. Kama ambavyo tumemnyoa nyumbani kwao, ndivyo hivyo hivyo tunakuja kumnyoa na Benjamin Mkapa insha Allah. Tuna kikosi kilichokuwa bora, tuna wachezaji wenye quality, tuna technical staff yenye ubora wa hali ya juu. Ninaamini kwa spirit ambayo tuliionyesha Uganda, kwa morali ambayo tulikuwa nayo Uganda, kwa mzuka ambao tulikuwa nao Uganda, tukiuhamisha ule Uganda kutoka St. Mary's, ule mzuka kutoka St. Mary's tukauleta kwa Mkapa, nina uhakika Vipers atakuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo na tayari kikosi kimeshaanza maandalizi. Jumanne yetu ya mchezo wetu dhidi ya Vipers tumeipa jina maalum kwa sababu ni siku maalum, ni siku ya kuamua hatma, ni siku ya kuamua mustakabali wa nchi. Kwa hiyo Jumanne yetu tunaita Jumanne ya wenye nchi. Yaani hiyo siku watu wengine wanaweza kuhama nchi, lakini Simba tukabaki peke yetu, na ndio maana tunasema ni Jumanne ya wenye nchi. Lakini mchezo wetu huu vile vile hauendi kavukavu, unaenda na slogan, unaenda na jina ambalo litawapa mzuka mashabiki, litawapa mzuka wachezaji. Na slogan yetu inasema nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa nini nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu? Nimeeleza hapo awali, baada ya Simba kufungwa fungwa mechi mbili za mwanzo, wapo watu ambao wamekata tamaa, wapo watu ambao wanaamini Simba haiwezi kutoboa tena. Lakini kama haitoshi, kumekuwa na maneno mengi na masononeko mengi kutoka kwa wanasimba mbalimbali kuhusiana na performance ya timu yao. Sasa kuelekea mechi yetu ya Vipers, ili tuweze kutoboa wanasimba, ili tuweze kushinda wanasimba, ni lazima wanasimba wote tuunganishe nguvu. Ni lazima wanasimba wote tuweke silaha zetu chini, tusimame kumpopoa adui Vipers. Kwa sasa adui ambaye yuko mbele yetu ni Vipers ya Uganda. Kwa hiyo ili tuweze kumshinda, ni lazima wanasimba wote duniani tuunganishe nguvu, twende tukammalize Vipers. Ndio maana tunasema nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu. Haijawahi kutokea wanasimba katika maeneo yote tukaunganisha nguvu alafu adui akatushinda. Na maana tunasema nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu. Kuhusiana na tiketi, tiketi zimeshaanza kuuzwa na bei ya tiketi ni bei elekezi ambayo kila Mtanzania anaweza kumudu, ni shilingi 3,000. Shilingi ngapi? 3,000. Na hiyo ni kwa mzunguko, na shilingi 10,000 VIPC, 20,000 VIPB na VIPA shilingi 30,000. Lakini vile vile tunazo platinum tickets kwa shilingi 150,000. Hizi ni tiketi za vibopa, wale washua, wados, wenye mpunga ndio ambao tiketi zao hizi zinawahusu, 150,000. Lakini vile vile tuna bidhaa mpya inaitwa Simba Executive Tickets. Hizi ni tiketi maalum kwa ajili ya watu wa makampuni, watu wa mashirika, taasisi na maofisi mbalimbali. Tunafahamu Jumanne ni siku ya kazi. Kunaweza kuwa kuna mazonge mazonge mengi, mtu atoke kazini akanunue tiketi baadaye aende uwanjani. Kuwarahisishia kazi watu ambao wapo kwenye shughuli zao, tunakwenda kuwauzia tiketi katika maofisi yao. Tunawarahisishia huduma, tunawapelekea huduma. Lakini kama haitoshi ni kwamba tunatafuta mashabiki wapya, tunatafuta wateja wapya. Unawezekana ukawa sio mpenzi wa boli au ni mpenzi wa boli lakini hujawahi kwenda uwanjani. Sasa ofisi yako inapokununulia tiketi, maana yake ni kwamba inakulazimu kuenda uwanjani kwa mara ya kwanza, na hapo kwanza hapo tunakuwa tumetengeneza na kumpata shabiki mpya ama mteja mpya. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye ana ofisi yake, ana kampuni yake, anahitaji hii huduma, watu wetu wa masoko wanafika mpaka ofisini kwako, tunakuuzia tiketi unazozihitaji Kuanzia 20. Na privilege ambayo unaipata baada ya tiketi hizi ni kwamba tunakupa kibali cha kuingiza gari uwanjani almaarufu car gate pass. Kwa hiyo ofisi yenu, kampuni yenu, taasisi yenu, shirika lenu litakuwa na usafiri mmoja ambao watabandika pale mbele kibali cha basi, litaingia mpaka uwanjani. Wateja wako wakifika, wafanyakazi wako wakifika uwanjani, watapokelewa na mtu maalum, kisha watapelekwa mpaka kwenye siti zao. Utakuta zimeshaandikwa kabisa pale. Kwa mfano, utakuta siti zimeandikwa Mbet, siti zimeandikwa Fit Together, yani mnakuwa mna siti zenu kabisa pale. Ukifika unakaa, alafu kuna vinywaji baridi kutoka Mo. So naangalia mpira koo limekauka, unamshangilia Chama koo limekauka, unakuwa unapata vinywaji taratibu, energy zile nini kwa ajili ya kurahisisha maisha. Kwa hiyo Simba Executive Ticket kwa anayehitaji atupigie simu. Namba za simu zipo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kuhusiana na wageni wetu Vipers, wanataraji kuwasili siku ya Jumatatu asubuhi, na kwa yote ambaye atahitaji kwenda kuwapokea kwa ajili ya coverage wanaruhusiwa, na sisi tungependa kuona mnawapokea. Hii inatusaidia kwa namna moja ama nyingine kufanya promo ya mechi yetu. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kwenda kupokea wakiwasili, basi wanawasili siku ya Jumatatu majira ya asubuhi. Waamuzi wa mchezo wetu dhidi ya Vipers watawasili nchini Tanzania siku ya tarehe 5 ya mwezi huu wa tatu, na waamuzi hao wanatoka Ethiopia. Waamuzi wa kati atakuwa Bamlak Tesema Weyesa, ndo atakuwa center referee kutoka Ethiopia, lakini vile vile akisaidiwa na Samuel Atango, referee msaidizi namba 1, naye vile vile kutoka Ethiopia, akisaidiana vile vile na Tadesa Aseresa, naye ni kutoka Ethiopia, na match commissioner kutoka Malawi anaitwa Patrick John Sabe. Hawa wote wataanza kuwasili kuanzia siku ya tarehe 5. Kuelekea mchezo wetu dhidi ya Vipers, tuna ofa kwa wale wote ambao ni wanasimba, na ofa yenyewe inahusiana na jezi za Visit Tanzania, jezi maalum kwa ajili ya michuano ya CAF zimeshatoka, zipo madukani, maduka yote ya Vunja Bei. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji jezi ya Visit Tanzania, tumesubiri kwa muda mrefu sana, na sasa zinapatikana katika maduka hayo tena bila foleni. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, mlikuwa mnauliza sana jezi, sasa zimekuja.